Tufungue hapa Biblia yetu katika kitabu cha Waebrania 11 13 hapa tu mpaka 31. Hapo ndipo kuna neno letu la leo ambao tunaenda kuchangia.
Waebrania 11
13 mpaka 31.
30 hadi 31.
Yes.
Tutasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Biblia inasema hivi: kwa imani
Yes. Kwa imani. Ambia mwenzako kwa imani.
kuta za Yeriko
Kuta za Yeriko zikaanguka. Nami nakutangazia kila kibambazi kiliokaa juu ya maisha yako, acha Bwana akiondoshe. Akiondoshe. Acha Bwana akiondoshe.
zilipokwisha kuzungukwa siku 7.
Yes.
31.
Ndio.
Kwa imani Rahabu yule kahaba hakuangamia pamoja na hao walioasi, kwa kuwa aliwakaribisha wale wapelelezi kwa imani.
Yes. Ndio.
Amena.
Amen. Chapia Bwana mikono kama tuko pamoja. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. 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 Najua kwamba katika maisha yako una vipindi vigumu sana ambapo unavyovipitia. Sijui kama nasikilika. Tunaposema vipindi vigumu ni wakati mtu iko katika mateso au katika shida, ni wakati ambapo mara kwa mara anakuwa anahitaji apate msaada. Sijui kama nasikilika. Kuna msaada wa kuomba kwa Mungu na kuna msaada wa kuomba mwanadamu. Unapopeleka shida yako kwa mwanadamu haina msaada. Atakupa leo lakini kesho matusi atakutukana. Nasikilika pale? Lakini sasa sikia, huu ujumbe tunaozungumza ni temi nasema kwamba kibambazi, hichi kibambazi hakuna mwanadamu ambaye ana uwezo wa kubomoa pasipo nani? Pasipo nani? Yawezekana ni kibambazi cha magonjwa au cha umaskini au cha shida au cha vifungo au cha laana au cha alama ambapo waliweka hizi alama zinakufanya kila mahali unapoenda unaonekana kama uko mlozi, na malozi wako na wanga mkambe wasemekani. Kwa nini wewe mtu wa Mungu unaomba na kila siku unaitwa mlozi? Inamaanisha kuna alama iko, ni ile kibambazi ipo juu ya maisha yako. Nasema Bwana iondoshe. Nasema Bwana iondoshe. Nasema Bwana iondoshe. Nasema Bwana iondoshe. Kwa nini kila siku leo magonjwa inakuwa ni wewe? Hospitali ushakuwa ndo nyumba yako. Ukitonda leo, kukipita siku mbili, kesho tena unaenda unatonda. Kukipita siku mbili, kesho tena unafanya nini? Unaenda tena unatonda. Ni ile ambaye mwenzako ni ile kibambazi. Nasikilika pale? Nasikilika? Hii kibambazi inapokaa kwenye maisha ya mtu, hauwezi kuwa na amani. Hauwezi ukapata amani. Ambia mwenzako wewe jina lako watakuwa wanakuita ni mateso tu. Siasikia, ambia mwenzako jina lako watakuwa wanakuita ni mateso tu. Juu ni ile kibambazi kingali kuwei. Sasa hii kibambazi inapotoka, ile shida inafanya nini? Inaondoka. Niko nasema na mtu mmoja yuko hapa. Kuna kibambazi kitabomoka. Kuna kibambazi. Haleluya. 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 Kibambazi kinapokaa kwenye vitu vyako, hauwezi ukatoka mahali. Unabakiaka ni pale pale tu. Sasa mtu ambaye kibambazi hakiko kwake, kila anapofika yeye anafanikiwa tu. Sijui kama nasikilika pale. Yeye anafanikiwa tu. Halitafutaki vinajiletaka. Leo ungana ngoela mpaka unasema bongo ku telefone wakupatie franga wako Bulaya. Na gonjwa na siku gonjwa. Juu kibambazi kingali. Lakini kibambazi kinapotoka, yule aliyekukataa lazima anakutafuta. Kwa sababu kibambazi kimefanya nini? Kimetoka. Sijui kama nasikilika. Wakati kibambazi kiko juu ya maisha yako, hata kama uko fie, leo atakugaswa atakuya nakupenda. Ndaweka franga kwenu siku ya ngapi? Ya tano. Ikifika siku ya tano, sababu ule garson niambia kama Vitu vitakuwa hivi, vitakuwa hivi, vitakuwa yo. Haleluya. Haleluya. Inamaanisha kwamba hichi kibambazi bado kingali na wewe bega kwa bega. Nasema leo kivunjike kwa jina la Yesu. Leo Bwana afanye mambo makubwa. Haleluya. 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 Hichi kibambazi kinapokuwa kwenye maisha yako, hata uwe mchuruzi, hata uwe mfanyabiashara, hauwezi ukasonga mbele. Hauwezi. Hauwezi. Hata uguse milioni utajikutana uko na kingoro. Na juzi ulikuwa na nini? Na milioni. Kwa nini usifike kwenye malengo? Kibambazi kiko pale. Nasema leo kitaondoka. Kwa jina la Yesu. Bwana atafanya mambo. Haleluya. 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 Kirazira Imana nibesha. Oh, kirazira Imana nibesha. Wewe kirazira Imana nibesha. Yewe kirazira Imana nibesha. Kirazira Imana nibesha. Kibambazi kinapokuwa kwako, lazima watakuita malaya na wamalaya wako. Me kwa nini wewe unaitwa malaya na kila siku namuomba Bwana? Ni kwa sababu kibambazi kiko. Nasema Bwana tengeneze jina lako. Nasema Bwana tengeneze jina lako. Nasema Bwana tengeneze jina lako. Rapasheke tule gloria. Norepai contre salabri. Rabasi uko mwema. Simama wewe. Simama. Wewe simama, unakaa pale tu pale. Simama. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunampenda Yesu. Tunampenda Bwana. Mama simama na wewe. Mama mtumishi wa Bwana. Haleluya. Acha tuyazungumze maneno ya Bwana, si kweli? Jina la Bwana libarikiwe. Nilisikia hapa ofisi wetu sekretari, na wewe simama kwanza. Haleluya. Haleluya. Mbingu kuna kitu ambao Mungu amenifunulia kwako. Natafuta nikizungumze kitu hichi. Kisha mbingu ziko zinasema kwamba leo kuna neema yako. Eh? Nikamuuliza Bwana, kwa nini uko nazungumza kwamba leo kuna neema yake? Mbingu zikaniambia kwamba mwambie huyu mama kwamba kuna kimvuli chake kiliibiwa. Sijui kama niko unanisikia bien. Naona ilikuwa ni wakati wa msiba ambao walipatwa na msiba. Kuna watu ambao waliweza kuokota udongo wa chini ya miguu yako. Wapasheketule.
Haleluya.
Sasa walipoogota tangu kuanzia hiyo wakati na leo hii, hiyo mwili yako iko na amani. Tangu ulipofisha na mpaka leo magonjwa inabakia ni pale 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 pale, lakini leo Bwana atabomoa. Uko mwema na stahili Bwana. Kesho siku ya nne utakuwa sasa, utatoka nje kwako mbele ya mlango utakanyaga wewe mwenyewe, ukanyage chini, kisha ukamate ule udongo uweke kwenye maji. Yale maji upatie mtumishi wa Bwana aombe tu. Utaomba tu, napaza maombi. Namwambia Mungu fanya mapenzi yako. Kisha ile maji atakoga. Badala ya kukoga, naona Bwana atarudisha uhai wake. Haleluya. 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 Kuna watu wako nasikia huko nazungumza nyuma yake. Aseme tamkomesha na ukomesha na jiweka kaendo eh.
Tamuonesha. Yego.
Nasikia? Tamkomesha. Nasikia vidole. Uko mwema Yesu. Haleluya. Biblia inasema kwamba Daudi ndo alisema hata vita vinuke, Bwana akiwa upande wangu ni nani atakaye kaa juu yangu? Kuko? Hakuna. Kuko? Hakuna. Usiogope. Yesu yupo. Hiyo udongo utayo ni kuweka tu mguu chini hivi, unakamata udongo unaweka mumai, kama ni mkasenke leta hapo udongo kidogo tu, baombee nawa tu. Namwambia Mungu sasa yafanye mapenzi yako. Basi. Na Mungu naye atafanya mapenzi yako. Unaweza kukaa chini. Wewe ni Wema, tuko kwenye ujumbe unaosema kwamba kibambazi kiliokaa juu ya maisha yako Bwana anakuja kiondosha. Bwana anakuja kiondosha. Haleluya. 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 Mungu anakupenda. Kuko kitu Mungu akiweka alama kwa mtu, sijui kama nasikika hapa. Mfano nilitoka Kavumu niko sekretari. Naenda Kasogwe niko nani? Sekretari. Sasa kenye kinaweza kikanivunja au kuninyonya nguvu ya juhudi ya maombi ni nini? Nasema sasa na wewe. Juhudi ulioanza nayo, mimi naona kwamba kumekuwa mapungufu. Siishi na wewe. Kumekuwa mapungufu. Nitonde siku nataka. Sasa kuna kuwaka ile kusema kwamba mimi niko puru. Akoro. Mtu akifanya akoro na Mungu, sasa kama ile akoro yaivunja, utarudia nyuma. Na ivunjikake mwanadamu na Mungu. Inabakiaka ni pale. Tunaambiwa kwamba kupitia kazi yako. Juu kuna wakati mbingu zinakutafuta zinakukosa. Sijui kama unisikia kwa hicho Kiswahili. Kuna wakati mbingu zinakutafuta kwa ile nafasi yako, unakutana kwa wapi?
Absent.
Yaani afisa zako wewe zisha kuwa mingafu, nataka Mungu afanye vitu vya mzuri kwako. Aisa Mungu afanye vya bie kwako na wewe maafisa zinaongezeka. Sasa mbingu ziko zinasema kwamba kupitia kazi ongeza uweke juhudi. Tena uweke juhudi, tena uweke juhudi. Kwa mwisho wa mwezi huu wa 4 na wa 5 na wa 6, miezi mitatu, naona Mungu anakukumbuka. Haleluya. Lakini juhudi kwanza ifanye nini? Irudie. Juhudi irudie ile, e Bwana, mwanya wose niri mbere y'Imana.
Haleluya.
Sitasema mengi, lakini wakati wengine vitu vya kujidoga mroho sio na nafasi. Sitaki niseme mengi, lakini sio na nafasi. Juu si tuko hapa, kiniko na waza hapa Mungu anakiona. Kinywa na waza hapa Mungu anafanya nini?
Mungu anakiona.
Sio na nafasi. Fanya kazi kusema kwamba nimeitwa. Nimeitwa. Juu hii kitu sekretari, hata kama ulikiwekwa hapa, eh? Si ndio vile? Unifuate bien. Hata kama viliwekwa, sio ndio seki wetu. Sio sekretari wetu tuko hapa, yani hivi unaanza kutuafishia hapa, unaanza kutuandika. Si ndio vile? Eh? Si hapa tu. Na kwenye jina kuna nafasi tena ulitoka ile jina lilikuwa kwako.
Amena.
Ni wangu ni kweli. Sasa ukisema kama ni kweli kenye kiko, juu mimi naona mapungufu. Mapungufu ya ile juhudi. Kuna gesi ulianza eh?
Yego.
Lakini hivi sasa yo situmane balozi wanasema mkino wa sengo ayukia moto narudia na kwa nini? Usipate shetani nafasi bwana. Wewe secretary. Wewe ni mtu mkubwa. Fanya juhudi, tunaona kupitia juhudi ndo kunakuja baraka yako.
Kweli kabisa. Haleluya.
Kunakuja baraka yako. Guma mkusenga.
Yego.
Ni miezi mitatu Mungu atafanya aliyokuwa yake. Kaa chini. Haleluya. Haleluya.